Ndoa. Leo hii niambie, ni wasichana wangapi wameacha mabwana zao kwa sababu ya chakula? Wasichana wangapi wameacha ndoa kwa sababu mzee hajampatia pesa ya kushuka nywele? Tunaingia Christmas, watu wanalia, hakuna pesa. So it is the must. Mimi naambianga hapa, huyo mnyonge mnaonanga. Mr. Speaker, can you keep quiet when I'm speaking? You are speaker. Don't be a bias. Okay?
Order, order. Nuru, kuna kizungu umeongea, lazima nisikie kitu unasema.
Mimi Kizungu imekupita.
Nimeuliza umesema. Eh, imepita.
It is the must Kalonzo aingie State House. Na maanisha Kiswahili ni lazima Kalonzo aingie. In English, in Kiswahili it is the must. In Kiswahili, in English it is the must. In Kiswahili ni lazima Kalonzo aingie State House. So, Mr. Speaker, lazima tueleze hao wananchi na tuwaambie ukweli ya kwamba huyo Kalonzo mnasema kila wakati ni muoga. Kalonzo ndio Caleb amebaki Kenya. Mimi nawaambia ukweli. Na kampeni ambayo inakuja 2027 utachukulia ni mchezo ati Kalonzo hawezi. Mimi nakwambia utaamuka asubuhi Kalonzo ako na 10 million, Ruto ako na 500 ya familia yao peke yake. 500,000. Okay, thank you. Can you come up? Come up. Nowadays I'm speaking English because 2027, 2027 I'm going to be MCA in Kakamega County Assembly.
Kizungu yako naisikia.
Thank you.
You ask the question in English. Will you understand the English?
I'm not understand very well, but and I asking me in Kiswahili.
Okay. Nuru Okanga amesema akitueleza zile shida tunapitia kwamba kwa huu uongozi wa miaka 2 wa Ruto, wanawake wanaacha wanaume, wanawake wanaacha ndoa zao. Sasa swali ni hii, je, kabla ya huu uongozi wa Ruto hakuja kuwa na wanawake wakiacha mabibi zao, mabwana zao? Na pili, na iwapo tutatoa Ruto, tutakuwa tumekomesha swala la wanawake kuacha mabwana zao?
Mr. Speaker, mimi nataka nijibu hiyo swali kwa ujasiri nikijua ni nini naongea. Wakati wa Uhuru akiwa president, wanawake hawakuwa wanaacha mabwana ovyo ovyo. Watu walikuwa wanatulia kwa ndoa, unapatiana mimba, bibi anaenda anazaa free. Saa hii hata bibi akiwa akikaribia kwenda huko juu, unapanga safari. Juu unaweza pasua mayai 5,000 uende utoe kwa nini ndiye azae. So huwezi linganisha maisha ya Ruto na Uhuru Kenyatta. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na linda mama na kulikuwa na kazi mtaani. After one week kijana anapewa 6,000 anapanga familia. Saa hii yule kijana alikuwa anapewa 6,000 anapewa zero. So huyo kijana ukimwambia mambo ya bibi, yeye anakuambia afadhali nipate 100 niende Nyamavila nigonge nirudi kwa nyumba nilale, kuliko kukaa na mwanamke kwa nyumba, stress. So Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka, nikimalizia mada yake, lazima tukue very careful, tusidharau Kalonzo kwa sababu ile coalition ambayo inakuja, ile coalition ambayo tunaenda kuform, mimi kama kijana wa Kalonzo Musyoka wa mkono, tunaenda kuform coalition yenye tutakimbiza Ruto mbio mpaka atoe ulimi, arudishe, atoe, arudishe. Akishatoa anazirai, kwa sababu tunataka tukomboe Kenya. The first round airport inauzwa. And Mr. Speaker, hawa watu wanataka watuache maskini, waangushe makampuni zetu, wakiita maandamano unachomoka unaenda. Akiunda kampuni hautaenda maandamano. So ni lazima tuangalie hii uongozi ambayo inakuja 2027, unataka shida zingine ama unabadilisha maisha? Mr. Speaker, Kalonzo ni maskini mwenzetu kwa sababu let me tell you something. Let me tell you something. Hii bunge ukiuliza mtu unapinga Kalonzo juu ya nini? Ati Kalonzo atoangi. Hiyo ndio reason wako nayo. Ati Kalonzo afanyangi nini? Atoangi. Na huwezi toa pesa kama huna. Raila anatoa kwa sababu ako na pesa. Kalonzo anatoanga kwa atoi kwa sababu hana pesa. Na hata kama ni muoga, tutapata Biblia. Musa alikuwa jasiri, lakini Mungu akamwambia hautafika Kanani, utaona kiumbali, lakini huyu Caleb ndiye ataona Kanani. Na katika maandiko ya Biblia, si Musa aliona Kanani?
Nani Caleb aliona Canaan? Musa hakuona Canaan, aliona kiumbali. Mungu akamuonyesha ndio ile, lakini unakufa leo hauoni. Lakini wewe Caleb, ongoza wana wa Israeli waone Canaan. So mimi naamini kibibilia na kwa saa hii yule mtu tumebaki naye Kenya, mwenye atatufikisha ile Canaan Raila alituandishia Canaan, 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 Canaan ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mada ingine ya pili nikimalizia, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Can you give me 2 minutes? Moja tu hapo.